Chapter, ukurasa mpya.
Mfahamu Patrice Lumumba, kiongozi aliyechagua kufa amesimama kuliko kuishi amepiga magoti. Jina langu naitwa Mtiga Abdallah, mwandishi wa simulizi hii ni Dennis Mpagaze. Julai 2 mwaka 1925, katika ardhi ya Kongo alizaliwa mtoto wa kiume katika viuno vya mzee Francois Tolenga Otetshima na tumbo la Bi Juliana Wamato Lumeja. Mtoto huyo walimuita Elias Okit'Asombo, yani mrithi wa aliyelaaniwa. Asombo akakuwa katika kimo na akili, akasoma, akajielewa, akabadili jina lake na kujiita Patrice Lumumba. Akafanya kazi sehemu mbalimbali nchini, akaingia kwenye siasa kuikomboa Kongo kutoka kwenye makucha ya wakoloni wa Ubelgiji. Mabeberu wakamtimua na kisha kumkatakata vipande na kumyeyusha kwenye pipa la tindikali. Lumumba akapotea duniani, lakini fikra zake zikabaki zikiwasumbua watu wanaoamini Afrika haiwezi kujilisha bila kuomba nje. Lumumba alikataa kuburuzwa tangu utotoni. Ndiyo maana wazazi wake walivyomswaga kwenda shule kusomea ukatikista, aliishia kufukuzwa shule kwa sababu unaweza kumpeleka ng'ombe mtoni kunywa maji, lakini asinywe, maana uamuzi wa kunywa maji ni wa ng'ombe na sio wa mswaga ng'ombe. Wazazi wa Lumumba walikuwa na mamlaka ya kumpeleka shule, lakini uamuzi wa kusomea walichokitaka alikuwa nao yeye. Akayadisi masomo ya dini, akatimuliwa shule. Akapelekwa tena kusomea udaktari, akatimuliwa. Akaamua kutimkia zake mjini Kisangani. Kufika mjini ndiyo akabadili jina lake, akajiita Patrice Emery Lumumba. Kama ilivyo kwa kawaida ya vijana wengi wakifika mjini, hata Brother K wa Kigoma kabla ya kufika mjini aliitwa Kalimanzila. Jina jipya likampa Lumumba fursa ya kusoma tena na kupata ajira yenye hadhi ya wazungu. Lumumba aliacha shule akapiga vibarua kwenye kampuni ya kuchimba madini. Kampuni hiyo iliitwa Cimentian. Baada ya kazi, Lumumba alikwenda maktaba kujisomea vitabu mbalimbali. Alisoma sana falsafa za wana mapinduzi wa kifikra kama Jean Jacques Rousseau na Voltaire, hadi naye akawa mwana mapinduzi kwa sababu you are the what you read. Yaani ukisoma vitabu vya umbea lazima uwe mbea. Ukisoma vitabu vya kimaendeleo lazima tu uendelee. Vitabu ni kama marafiki. Ukiwa na marafiki watatu matajiri lazima uwe tajiri wa nne. Kadhalika, ukiwa na marafiki watatu majambazi lazima uwe jambazi wa nne, kwa sababu ndege wafananao huruka pamoja. Mwanafalsafa Jean Jacques Rousseau alimfundisha Lumumba kwamba ukimya ukizidi sana ni sawa na kifo. Voltaire naye akamfundisha kwamba jamii ina watu wa aina tatu: waongea pumba, waropokaji na wale wanaowaua wasema kweli. Kwa hiyo Voltaire akasema, it's dangerous to be right in matters where established men are wrong, kwamba ni hatari kuwa sahihi zaidi ya wenye mamlaka. Lumumba alijaribu kuwaonyesha wazungu kwamba yeye yuko sahihi pale alipomwambia mfalme wa Ubelgiji, sisi ni nyani wenu tena. Wakamla kichwa. Nikayakumbuka maneno ya wahenga kwamba ukishamaliza kusema ukweli, kimbia. Sasa tatizo ukikimbia, ukweli wako unakosa maana. Itoshe kusema tu, it's very dangerous to be right when your government is wrong.
New chapter, ukurasa mpya.
Julai mwaka 1944, Lumumba aliacha kazi pale mgodini na kwenda Kisangani. Huko alipata kazi ya ukarani wa posta. Baada ya kazi alihudhuria masomo ya jioni. Hakwenda kunywa pombe na viroba. Mwaka 1947, Lumumba alijiunga na chuo cha posta kwa kozi ya mwaka mmoja na kuhitimu kwa ufaulu wa alama za juu sana.
Alitoka na wastani wa 94.4. Alikuwa na akili kama mchwa. Toka shule ya msingi, walimu wake walikiri hilo. Aliwasumbua sana kwa maswali tata darasani. Sio mwanangu, hadi unamaliza shule hujawahi nyosha mkono darasani kujibu swali, lakini unanyosha mkono kumpiga mkeo. Bure kabisa. Afrika kama huna akili za darasani, walimu wanakuita boga. Ukitenda kosa sasa utashughulikiwa na stafu nzima, kama walokole wanavyomshughulikia shetani kipindi cha maombi. Lakini kama zimo, hata ukizingua unaambiwa usirudie. Lumumba hata kwenye lugha alikuwa ni mzima sana. Alitafuna lugha tano kwa ufasaha kabisa. Alivunja Kitetela ambayo ni lugha mama. Alivunja Kifaransa, Kilingala, Kiswahili na Kitishiluba. Ndiyo maana hata katika kikao cha Nyerere na Sekou Toure, yeye ndiye aliyekuwa mkalimani, maana Nyerere alivunja yai la Kiswahili na Sekou alivunja Kifaransa tu. Sio wewe hapo lugha ya kwenu hijui, unasema ni lugha ya kienyeji, unajifanya kujua Kiingereza na wakati ukianza kukiongea inabidi Mungu aingilie kati, maana hueleweki. Hivi unajua kutojua lugha yenu ni uasi kama Boko Haram? Machi 15 mwaka 1951, Lumumba alifunga ndoa na Bi Pauline Opangu, binti mwenye umri wa miaka 15. Kabinti hakajui kusoma wala kuandika, lakini Lumumba alimuelewa pamoja na ubize wake wote aliokuwa nao. Siku hizi binti asiyejua kusoma na kuandika kuolewa na msomi ni mapenzi ya Mungu, hata kama ana akili za maisha. Ratiba ya Lumumba ilikuwa tight sana, lakini Pauline alimbeba kwa moyo hadi kumzalia watoto wanne. Lumumba kushinda nyumbani ilikuwa ni nadra sana, na ikitokea yuko nyumbani basi alikuwa bize kusoma na kuandika makala na mashairi kwenye magazeti ya Voice of Congo. Lumumba alichelewa kulala na kuwahi kuamka. Aliamka saa 8 za usiku kusoma vitabu na kuandika, akamwacha mke kitandani. Wakati mwingine unahitaji moyo kuolewa na wanaharakati. Labda ndio maana mke wa kwanza na wa pili walimkimbia Lumumba. Ubize wa Lumumba hakuathiri ndoa yao tu, kwa sababu ndoa ni zaidi ya kugandana muda wote kama kumbikumbi. Sio mumeo akichelewa kurudi tu, masikio yanasimama utazani mbwa kakurupushwa na fisi. Ndoa ni upendo wa dhati, na ndiyo maana Pauline alimpenda mume wake kwa dhati. Hadi siku Lumumba anakamatwa na kwenda kuuawa, alikuwa naye na hakuwahi kuolewa tena hadi anafariki, maana alikuwa bado mbichi kabisa. Mume aliondoka Pauline akiwa na umri wa miaka 25 tu. Mwaka 1955 Lumumba alijiunga na chama cha siasa kilichoitwa Liberal Party of Belgium, ambapo alifanya kazi ya kuediti magazeti ya chama kwa sababu ya ubingwa wa lugha aliyokuwa nao. Kupitia chama hicho, Lumumba alipata hatua ya kwenda Ubelgiji kwa masuala ya siasa. Fikra zake katika kujitambua ziliwashtua Ubelgiji huko ughaibuni, wakaona hili ni balaa. Julai 6 mwaka 1956, wakati anarejea nchini, alikamatwa airport na kubambikiziwa kesi ya wizi wa fedha za posta. Akatupwa jela miaka 2, pamoja na ukweli kwamba pesa hiyo hakuiba bali alikopa na ushahidi ulikuwepo, lakini bado wakamfunga. Lengo lilikuwa ni kumkomoa. Hata hivyo, kifungo kile kilimjengea umaarufu. Ilikuwa ni kama kuzima moto kwa kumwagia petroli. Juni mwaka 1958, Lumumba aliachiwa huru baada ya kukaa jela miezi 18. Akatoka huko hana kazi wala mshahara. Mke wake Pauline hakurudi kwao, maana aliamini kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa uhunzi. Lumumba akaamua kwenda zake Kinshasa kutafuta maisha. Akapata kibarua kwenye kampuni ya bia iliyoitwa Bas Congo.
Wakati ameanza kazi tu, rumors zikaanza kusambaa mtaani kwamba bia yao inatafuna nguvu za kiume. Katika vitu ambavyo mwanaume yeyote hatakagi mchezo ni kupoteza heshima ya ndoa. Yuko tayari asinywe bia milele kuliko kupoteza nguvu ya tendo takatifu. Ilibidi Lumumba aingie mtaani kupambana na hizo rumors hadi akashinda. Wanaume wakaendelea kupiga gambe, sijui aliwashawishi vipi. I wish angekuwepo nimuulize. Tanzania kuna kinywaji kilipotea hivi hivi kwa sababu tu washenzi walitangaza kinatafuna nguvu za tendo. Hata hivyo, Lumumba aliwekeza nguvu nyingi kwenye siasa badala ya kuwa kibarua kwenye makampuni ya kikoloni. Oktoba 5 mwaka 1958 akashiriki kuanzisha chama cha Mouvement National Congolais, yani MNC, kupigania uhuru wa Wakongo. Lumumba alianza kuhubiri habari za uhuru mtaani kama chizi. Disemba mwaka 1958 akapata zali la kukiwakilisha chama chake kwenye mkutano ulioitishwa na Kwame Nkrumah jijini Accra kwa lengo la kujadili mustakabali wa uhuru wa Afrika. Zali lenyewe lilikuwa ni hivi: mwaka 1958 Julius Kambarage Nyerere wa Tanganyika, Abdurrahmani Bobu wa Zanzibar, Tom Mboya wa Kenya na Kanyama Chiume wa Nyasaland walitoa Kongo kusubiri ndege kuelekea Ghana kwenye mkutano huo. Katika zile siku 5 za kusubiri ndege, Chiume na Babu wakiwa zao mtaani walipenda kujua ni nani anahusika na harakati za uhuru wa Kongo. Wakaambiwa kuna kijana anapiga piga kelele mjini pale anaitwa Patrice Lumumba. Wakaomba kumuona. Lumumba akakutanishwa na wapigania uhuru wenzake. Katika mazungumzo yao walivutiwa sana na Lumumba na kumuomba waende naye mkutanoni Accra. Tom Mboya alimkatia tiketi ya ndege kwa fedha za wapigania uhuru wa Kenya. Afrika ikamjua Lumumba, mapambano ya Kongo yakapamba moto.
New chapter, ukurasa mpya.
Lumumba alirudi nchini Kongo na nguvu mpya, ari mpya na kasi ya kuikomboa Kongo haraka, maana supu ya mbwa hunywewa ikiwa ya moto, ikipoa utatapika. Januari 4 mwaka 1959, Lumumba aliitisha mkutano kudai uhuru haraka sana. Kumbuka, mwaka 1955 serikali ya Ubelgiji ilikuwa imewatangazia kwamba Kongo ingepata uhuru baada ya miaka 30, yani mwaka 1985. Profesa Anton Arnold Joseph Van Bilsen wa chuo kikuu cha Antwerp, Ubelgiji, ndiye aliyeshauri Wakongo wasipewe uhuru mapema kwa sababu hawakuwa na akili za kujitawala. Mpango wenyewe uliitwa 30-Year Plan for the Political Emancipation of Belgian Africa. Lumumba akasema, kama Ghana wameshaupata wa kwao, sisi tunasubiri nini? Wakakinukisha, nchi ikawaka moto. Novemba mosi mwaka 1959, Lumumba akakamatwa na kutupwa jela miezi 6 kwa kesi ya uchochezi. Akiwa gerezani, moto uliendelea kuwaka. Januari mwaka 1960, wakoloni wakalegeza kamba, ukaitishwa mkutano mjini Brussels, Ubelgiji, kujadili mustakabali wa nchi. Wawakilishi wa vyama vya siasa na viongozi wa kijamii wakatinga mkutanoni na Lumumba alihudhuria, maana ilitolewa amri aachiwe. Wakushi wakaingia Ulaya na uso wa mbuzi. Wabelgiji wakaona hii ishakuwa soo, wakakubali kuachia nchi. Ikatangazwa kufikia Juni 30 mwaka 1960 Wakongo wawe wameshapewa chao. Kuanzia Mei 11 hadi Mei 25 mwaka 1960 ukafanyika uchaguzi. Chama cha Lumumba kikapata viti 33 kati ya viti 137. PSA ikapata viti 13.
Abako ikapata viti 12 na chama cha Tshombe Conakat ikapata viti 8. Lumumba akamshawishi Kasavubu na Tshombe waungane kuunda serikali moja. Tshombe akakataa, Kasavubu akakubali. Lumumba na Kasavubu wakaunda serikali moja. Kasavubu akawa rais na Lumumba akawa waziri mkuu, yani mtendaji mkuu wa serikali. Juni 23 mwaka 1960, Lumumba akaapishwa akiwa katika umri wa miaka 34. Tayari alishakuwa waziri mkuu, na wakati mwanangu katika umri huo bado anacheza game la nyoka kwenye simu ya mama yake. Hujitambui kwa sababu unakula kwenu. Juni 30 mwaka 1960 zikafanyika sherehe za uhuru wa Kongo. Mwanamuziki Joseph Kasabale na bendi yake ya Le Grand Kaletel African Jazz walitumbuiza kwa kibao murua cha uhuru. Kibao hicho kiliitwa Independence Chacha. Ni kibao maarufu sana Afrika, kitafute mahadhi yake, ni matamu hata usipoelewa maana. Baada ya kutumbuiza, King Baudouin kutoka Ubelgiji alikuwa wa kwanza kuhutubia. Alitumia muda mwingi kusifia nchi yake Ubelgiji kwa kuwapatia maendeleo wa Kongo na kumwagia sifa kedekede babu yake King Leopold wa pili kwa kupeleka ustaarabu Kongo. King Leopold wa pili ati alipeleka ustaarabu Kongo. Ustaarabu wenyewe ni wa kuwakata mikono wa Kongo, ustaarabu wa kuwauza wa Kongo utumwani, ustaarabu wa kuua watu wengi duniani kuliko Hitler. Sema tu huwa hayasemwi. Baada ya hotuba ya mfalme, Rais Kasavubu alisimama na kumshukuru mfalme kwa hotuba nzuri iliyojaa matumaini, kwa sababu mbwa mwenye minofu habweki. Kejeli hizo zilimuuzi Lumumba na kupanda jukwani kuhutubia, na wakati hakuwa kwenye ratiba ya wazungumzaji wa siku hiyo ya uhuru. Hotuba ya Lumumba ilichafua hali ya hewa kwa sababu unafiki kwake ilikuwa ni mwiko. Alikwenda kujibu hotuba ya mfalme baada ya kuhutubia wananchi. Tumezoea dhihaka na matusi. Tumepigwa asubuhi, mchana na jioni kwa sababu sisi ni weusi. Tumeona ardhi yetu ikinajisiwa, tumeona sheria zikiwapendelea wenye nguvu na sheria tofauti kati ya watu weusi na weupe. Hatutasahau kitendo cha mamlaka zikijaza watu kwenye jela, watu ambao hawakukubali kwamba haki ni ukandamizaji na unyonywaji. Baada ya kutema cheche, Lumumba alikwenda kukaa kwenye kiti chake, na alipopita mbele ya mfalme wa Ubelgiji alimwangalia kwa dharau na kumwambia, sisi sio nyani wenu tena. Mfalme alichukia na kutaka kuondoka zake, lakini wapambe wake wakamsihi avumilie tu hadi mwisho, maana alilikoroga mwenyewe. Hotuba ya Lumumba ikawa simu ya kifo. Aliwabipu, wao wakampigia. Wachambuzi wakasema Lumumba alifanya haraka, ilitakiwa asubiri subiri kwa sababu imeandikwa kwamba mwenda pole ndio mla nyama. Angesubiri vipi na wakati yeye si mnafiki? Lakini kuna watu hadi leo wanaiona hotuba ya Lumumba kama hotuba bora kabisa kuwahi kutokea duniani. Mmoja wao ni mimi na Malcolm X. Juni 28 mwaka 1964, Malcolm X aliwahi kusema, Lumumba is the greatest black man. He didn't fear anybody. He had those people so scared. They had to kill him. They could not buy him. They could not frighten him. They could not reach him. He told the king of Belgium, ‘Man, you may have given us our independence, but we can never forget these scars.’
New chapter, ukurasa mpya.
Unadhani baada ya hotuba ile aliweza kuongoza sasa? Thubutu! Alivyoingia Ikulu tu wanajeshi wakagoma. Walitaka kupandishwa vyeo na kupewa mishahara minono, Ndani ya wiki moja ya uhuru, bunge nalo likadai nyongeza ya mshahara. Akawaambia acheni upumbavu. Siku 6 tu baada ya uhuru, Lumumba akawapandisha vyeo askari wake, lakini vurugu zikaendelea. Akajua hii ni hujuma hii. Akamtimua kazi Jenerali Emile Janssens, mkuu wa majeshi. Alimtoa Mbeligiji akamuweka Mswahili. Akawatimua kazi maafisa wote wa kizungu jeshini na kubadilisha jina la jeshi likaitwa Armee Nationale Congolaise badala ya Force Publique. Victor Lundula Ndao alipewa ukuu wa majeshi na Mobutu Sese Seko akawa mnadhimu mkuu wa majeshi. Lumumba na Mobutu walikuwa washikaji. Katika harakati za uhuru, Mobutu ndiye aliyekuwa msaidizi wake. Alipanga ratiba na kuamua nani aonane na Lumumba na kwa muda gani. Nyumbani kwa Lumumba kulikuwa kama nyumbani kwa Mobutu. Alikwenda huko wakati wowote na kujisevia hadi vyakula na vinywaji bila mke wa Lumumba kununa. Pamoja na mabadiliko hayo, machafuko yakaendelea kuivuruga Kongo. Julai 10 mwaka 1960, jeshi la Ubelgiji likamwagika Kongo kulinda raia wa Ubelgiji na biashara zao. Lumumba akaomba msaada wa kijeshi Marekani. Marekani ikasema iko tayari kufanya hivyo, lakini chini ya Umoja wa Mataifa na uongozi wa Ubelgiji. Julai 11 mwaka 1960, jimbo la Katanga lenye utajiri wa madini likajitangazia uhuru wake chini ya Rais Moise Tshombe. Tshombe akaungwa mkono na Ubelgiji na makampuni makubwa ya uchimbaji madini. Kichwa kikazidi kumuuma Lumumba. Julai 15 mwaka 1960, walinda amani wa Umoja wa Mataifa wakiingia Kongo kutuliza machafuko. Badala ya kufanya kilichowapeleka, wakatangaza kwamba Kongo inatawaliwa na kichaa. Yani Lumumba walimuita kichaa, hafai kutawala, walimuita kibaraka wa ukomunisti. Haya yalitokea kwa sababu walishindwa kumnunua kwa vipande vya fedha. Lumumba akayapiga mkwara majeshi ya Umoja wa Mataifa wafanye kilichowaleta, otherwise atawaita Warusi wawashughulikie. Agasti mosi mwaka 1960, Lumumba alipata nafasi kuhutubia Umoja wa Mataifa. Katika hotuba yake alimshutumu vikali katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kwa kutowaamuru vijana wake kulishughulikia jeshi la Ubelgiji, maana lilivuruga nchi yake. Alivyotoka UN, Lumumba alipita Ghana kwa Nkrumah kuwakumbusha lile swala la kuiunganisha Afrika. Kumbuka, ajenda ya muungano wa Afrika ilikuwa kwenye fikra za waasisi wakubwa wa Afrika, yaani Nyerere, Nkrumah. Sema tu walikuja kutofautiana katika namna ya kuungana. Nkrumah alitumia hoja ya kuungana haraka kwa jina la chelewa chelewa utakuta mwana si wako. Nyerere akaja na hoja yake ya kuunganisha nchi ndogo ndogo kwa jina la haraka haraka haina baraka. Wazee walizinguana pale Addis Ababa hadi kurushiana maneno ya nguoni. Hoja ya Nyerere ikapita miaka ya 50. Sasa bado hatujaungana. Kwa hiyo Lumumba alipita kumkumbusha Nkrumah waungane haraka, maana wakoloni bado walikuwepo. Akiwa bado yuko kwenye mazungumzo na Nkrumah, Agasti 8 jimbo la Kasai Kusini nalo likajitangazia uhuru wake. Ikabidi Lumumba aombe msaada Urusi bila ridhaa ya Rais Kasavubu. Halafu akasisitiza Umoja wa Mataifa nao waondoke. Aliwapa masaa 72 tu. Rais Kasavubu na Mobutu Sese Seko wakamaindi kwa kuwaita Warusi. Kuwaita Warusi ilikuwa ni sawa na kuwagusa Wamarekani usoni, maana Mrusi ndiye alikuwa adui mkubwa wa Marekani kipindi cha vita baridi. Wamarekani kupitia wakala wao wa CIA nchini Kongo, Larry Lawrence Delvin, wakaitangazia dunia kwamba Lumumba anajiandaa kufanya mapinduzi ya kikomunisti, hivyo wajiandae kukabiliana na mtu hatari kama Fidel Castro. Kumbuka, Castro alishawahi kuwatandika Wamarekani kupitia ile vita ya Bay of Pigs. Lumumba alivyoona Wamarekani wanababaika na hoja dhaifu kwamba anajiandaa kufanya mapinduzi ya kikomunisti, aliwaambia, "We are not communist, Catholics or socialist. We are African nationalists. We retain the right to be friends With whoever we like in accordance with the principle of political neutrality. Mpango wa kumuua Lumumba ukasukiwa White House. Larry Delvin ndiye aliyepewa jukumu la kusimamia mpango huu. Wakakubaliana Lumumba auawe kwa sumu. Sumu ikaandaliwa na kupelekwa Kongo. Daktari jasusi Sydney wa CIA alitua Kongo Septemba 26 mwaka 1960 na sumu mkononi kumuua simba wa Afrika. Sydney alispecialize kuua watu kwa sumu. Halafu ndiye aliyekuwa coordinator wa miradi mikubwa wa kuloga akili za watu uliosimamiwa na CIA. Alitengeneza dawa za kuvuruga uwezo wa kufikiri kwa viongozi na watu waliotishia maslahi ya mabeberu. Ndio maana viongozi wengi wa Afrika waliokwenda kusomea nje walirudi na akili za kushangaza. Wengi walirudi kuiba na kwenda kuwekeza Ulaya. Sasa basi, sumu tayari iko Kongo. Kibarua kikabaki ni jinsi gani sumu hiyo itatua kwenye kinywa cha Lumumba. Lumumba siku zote anajilia kwenye jiko la mrembo wake asiyejua kusoma wala kuandika, aliyeitwa Bi Pauline. Mpango wa sumu ukadunda. Wakafikiria mbinu ya kuwagombanisha Lumumba na rais wake Kasavubu. Akaambiwa amtimue kazi Lumumba. Kasavubu alimtimua Lumumba kwa kutumia akili za kuambiwa, na wakati wahenga walisema akili za kuambiwa changanya na za kwako. Bunge likapinga kitendo hiko, likamrudishia Lumumba kiti chake. Lumumba naye akamtimua kazi ya rais wake. Moto ukawaka kati ya Lumumba na rais wake. Mabeberu wakagonga cheers kufanikisha mpango haramu. Lumumba na rais wake wakiendelea kutunishiana misuli. Septemba 14 ya mwaka 1960 Mobutu akapindua nchi, akamtia Lumumba kizuizini na kumrudisha Kasavubu Ikulu kwa maelekezo ya CIA. Novemba 19 ya mwaka 1960, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa likaitambua serikali ya Kasavubu na kumpongeza Mobutu. Kumbuka Mobutu alikuwa kwenye payroll ya CIA tangu akiwa mwanafunzi wa uandishi wa habari kule Ubelgiji. Kwa hiyo Lumumba alifanya kazi muda wote na Yuda. Unaona dunia hii ilivyo na watu wanaojaliwa akili nyingi za kuharibu.
New chapter, ukurasa mpya.
Disemba 9 mwaka 1960, Lumumba alitoroka na kukimbia Kisangani. Akiwa huko alipata wazo la kuhamia Kasai kuanzisha utawala wake. Akiwa njiani kwenda Kasai alikamatwa kwa sababu alikuwa anasimama simama njiani akisalimiana na makundi ya watu. Alikamatwa mbele ya majeshi ya Umoja wa Mataifa na kupigwa sana. Akarudishwa Kinshasa kwa amri ya Mobutu. Alipofika Kinshasa, Mobutu alimtemea mate usoni na kuamuru bosi wake na mshikaji wake wa zamani atupwe gerezani kwa sababu shukrani ya punda ni mateke. Wafuasi wake wakiongozwa na Antoine Gizenga waliposikia Lumumba ametiwa mbaroni, walijitangazia serikali mpya ya Kongo, ikaitwa Free Republic of the Congo. Kongo ikawa uwanja wa vita, nchi moja ikawa na serikali nne. Serikali ya kwanza ilikuwa ni serikali ya Kasavubu kwa ufadhili wa Marekani. Serikali ya pili ilikuwa ya Gizenga kwa ufadhili wa Urusi na wanamapinduzi wa Kiafrika. Serikali ya tatu ilikuwa ya Moise Tshombe kwa ufadhili wa Ubelgiji, na serikali ya nne na ya mwisho ilikuwa ni serikali ya Albert Kalonji Kasai kwa ufadhili wa Ubelgiji. Gizenga, Pierre Mulele na Laurent Kabila walipambana na majeshi ya Mobutu ili kumrejesha Lumumba madarakani, lakini ikashindikana. Ni baada ya Mobutu kumhamisha Lumumba huko Katanga kwenye nchi ya Moise Tshombe Januari 17 mwaka 1961, Lumumba alipelekwa vichakani wakamuua. Januari 22 mwaka 1961, Gerard Soete, kamishna wa polisi, na wenzake walikwenda kufukua mwili wa Lumumba, wakaukatakata vipande kwa shoka na msumeno, wakayeyusha kwenye pipa la tindikali. Soete akang'oa meno mawili ya Lumumba kwa kutumia koleo na kuondoka nayo. Huu kama sio uchawi ni nini? Masaa machache kabla ya kuuawa, Lumumba aliandika barua kwa mke wake Bi Pauline Akieleza jinsi alivyojisikia fahari sana kwa kuwa hakuwa tayari kuwa kibaraka wa kikoloni na kuwasaliti wananchi wa Kongo kwa jambo lolote lile. Alikuwa tayari kufa ili mradi anasimamia jambo sahihi kwa manufaa ya wengi. Barua ilisema: Mke wangu kipenzi, ninaandika maneno haya, sina hakika kama utayapata na ni lini utayapata, na sijui ni wakati utakapoyapata nitakuwa hai. Lumumba akapotea katika uso wa dunia, akaacha mjane na watoto watatu. Mtoto mmoja alifariki wakiwa kizuizini. Kwake mke na watoto hawakuwa kipaumbele. Kipaumbele chake ilikuwa Wakongo tu. Hata kwenye barua kwa mke wake alimwasa asimlilie yeye, aililie Kongo. Alimaliza barua yake kwa kusema, Long live Congo, long live Africa, na sio long live kipenzi changu Pauline. Wanaharakati bwana, jamaa alikuwa na roho ngumu balaa. Waziri mkuu aliacha urithi wa fikra kwa watoto wake na si mali. Aliandika katika barua kuna ujumbe uliosema, nataka watoto wangu ninaowaacha na pengine sitawaona tena, kuambiwa kwamba kesho ya Kongo ni nzuri na kwamba nchi yao inawategemea wao kama inavyotegemea kutoka kwa kila Mkongo, kutimiza kazi takatifu ya kujenga upya uhuru wetu. Kwa maana bila haki hakuna utu na bila uhuru hakuna watu huru. Februari 11 ya mwaka 1961, Pauline alifanya maandamano ya kutembea mjini akiwa matiti wazi kumlilia mume wake. Mama akasindikizwa na wafuasi 100 wa Lumumba. Alikwenda hadi makao makuu ya Umoja wa Mataifa kudai japo apatiwe mwili wa mume wake akauhifadhi kwa imani ya Kikristo. Ilikuwa ni kipindi kigumu sana kwa Pauline, maana ndio alikuwa na umri wa miaka 25 tu, kuachiwa watoto watatu akiwa bado na majonzi ya mtoto wake mdogo aliyekufa mwezi mmoja uliopita. Pamoja na kuandamana kote na matiti yake nje, hakuonyeshwa hata yale meno ya mume wake wala kaburi alilozikwa na kufukuriwa. Badala yake walimswaga kwenda kuishi kwenye kambi ya wakimbizi iliyojengwa na UN. Imagine, mke wa waziri mkuu kuhamia kambini kula kwa foleni. Hili la kutembea matiti nje usishangae sana, ni utamaduni kwa wanawake wa Afrika wasipopenda ujinga. Iliwahi kutokea huko Nigeria mwaka 1929 pale wanawake walivyoandamana kupinga ukoloni wakiwa matiti nje. Hata Mama Wangari Maathai wa Kenya aliongoza maandamano ya namna hiyo akiwa na wanawake wenzake kupinga ukatili wa mzee Daniel Arap Moi wa Kenya. Bi Pauline baadaye alikimbilia zake Misri kuukwepa mkono wa Mobutu. Alipokelewa na Rais Nasser, akaishi kwa muda, baadaye alikwenda Ubelgiji, Ufaransa. Alirudi Kongo mwaka 1990 na kuishi kwenye nyumba iliyokuwa ofisi ya Lumumba hadi umauti ulipomfika. Bi Pauline alifariki Disemba 23 mwaka 2014 akiwa usingizini. Alifariki akiwa na umri wa miaka 78. Bibie hakuwahi kuolewa tena, maana alisema asingepata mwanaume kama Lumumba. Habari za Pauline zinahuzunisha, hebu tuziache, tuendelee na yanayotuhusu sisi.
New chapter, ukurasa mpya.
Mobutu baada ya kufanikisha kifo cha Lumumba tarehe 21 Januari ya mwaka 1961, Rais Kasavubu alimtunuku ukuu wa majeshi Mobutu. Waziri mkuu alipewa Adoula. Wakati huo Gizenga na Mulele wakiendeleza vita na Mobutu. Mulele alinyosha mikono juu mwendo wa mateka na kukimbilia zake Congo Brazzaville. Mei mwaka 1963 Mobutu alikwenda Washington kuvishwa taji la kufanikisha kifo cha Lumumba. Rais wa Marekani John Kennedy alimwambia Mobutu kwamba, "Jenerali, isingelikuwa wewe, ukomunisti ungetamalaki Kongo." Mobutu naye akajibu, "Ninafanya niwezalo, Mheshimiwa Rais."
Mwaka 1965 Mobutu alimpindua Rais Kasavubu na kuingia Ikulu kula, kunywa na kuiba. Novemba 25 mwaka 1965 Mobutu alilihutubia taifa. Alisema maneno haya: tangu wanasiasa wamechukua nchi, wameharibu nchi, basi kwa miaka 5 hatutakuwa na chama cha siasa wala shughuli za kisiasa. Mobutu alifilisi Kongo yote. Alikuwa na meli ya kifahari maalum ya kulia bata, aliita Kamanyola. Ilimzungusha ndani ya mto Kongo akila na kunywa vya kutoka Ulaya. Alikuwa anakwenda kunyoa Ubelgiji na watoto wake walisoma Ufaransa na kurudi Kongo kila wikendi. Alijenga uwanja wa ndege wa kimataifa kijijini kwake, uwanja wenye uwezo wa kutua ndege aina ya Concorde ambazo mara kwa mara alizikodi kwenda shopping Paris na Uholanzi. Alimfanyia kitu kibaya sana Pierre Mulele. Baada ya Lumumba kufariki, Mulele alikimbilia Brazzaville. Mobutu alimtumia ujumbe kumwomba arudi nyumbani ampe nafasi ya uongozi. Alivyorudi tu, Mobutu alimkamata Mulele na kuanza kumkata kidole kimoja baada ya kingine mpaka akafa. Labda nikukumbushe tu, Lumumba alibarikiwa watoto watano. Mmoja wa nje, huyu mtoto wa nje aliitwa Guy Patrice Lumumba. Halafu ndiye aliyefuata nyayo za baba yake mwaka 2005 aligombea urais wa Kongo, akaangukia pua kwa kupata asilimia 0.42. Sijui kwa nini hatuwakumbuki watoto wa waasisi. Nakumbuka hata kura za Makongoro Nyerere na Madaraka Nyerere zinachekesha. Guy Patrice Lumumba alizaliwa siku 8 baada ya baba yake Lumumba kufariki. Mama yake alimpa jina la uongo kuogopa kushambuliwa na Mobutu. Dogo alivyofikisha umri wa miaka 12 alisisitiza apewe jina la baba yake. Akaitwa jina la Lumumba. Mwaka 1980 Lumumba mdogo aliingia kwenye harakati za kumpinga Mobutu, akakamatwa na kufungwa. Mwaka mmoja baadaye alitorokea Guinea kwa Rais Sekiu, ambako rais alimpokea na kumtunza kama mtoto wake.
New chapter, ukurasa mpya.
Tafuteni kwanza ukombozi wa fikra na mengine mtazidishiwa, alisema Dennis Mpagaze, mwandishi wa simulizi hii, lakini pia ni mwandishi wa vitabu vya ukombozi wa fikra na wasomi huru gerezani. Vinapatikana kwa njia ya soft copy, yani nakala laini kwa shilingi 10,000 tu, vyote viwili. Lipia kwa M-Pesa, simu namba 0753 665484. Jina langu naitwa Mtiga Abdallah.
New chapter, ukurasa mpya.